Hujambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba mchana wako usalama. Nakukaribisha rasmi tuandamane kwa pamoja kwenye kipindi ukipendacho cha Gumzo Wikendi. Mtazamaji, kama ilivyo ada, ni kipindi ambacho huwa kinakujuvia mengi yanayoendana na masuala ya malezi, masuala ya jamii na mambo mengi ambayo yanafanana ama yanaendana na swala la malezi na pia ndoa na jamii. Mtazamaji, hujambo na kukaribisha rasmi ili nawe uweze kujumuika nasi tuweze kusemezana na tuendelee kuelimishana kuhusiana na masuala ambayo yanatusibu sisi haswa walioko kwenye familia na wanaojihusisha na masuala ya familia, mapenzi, nikitaja swala la ule uwiano katika ndoa na pia swala la walioko kwenye mahusiano. Karibu tuandamane kwa pamoja. Upo nami Kaindo Stefano na leo ni naye Najma Maalim, jembe la kijiji. Tutamuia radhi kidogo, amepatikana na masuala mengine ambayo ameenda kuyatekeleza, ila yote tisa kumi ni kwamba tupo na kipindi tutaweza kukifanikisha. Karibu. Nataka nimkaribishe mgeni wangu Najma. Hujambo?
Jambo.
Wiki imekuwaje?
Alhamdulillah nzuri. Mitihani kidogo ya holiday ya watoto. Yeah, lakini twashukuru.
Bila shaka. Karibu sana.
Asante.
Nikitumai leo pia tutaweza kunogesha kipindi.
Yeah.
Bila shaka. Na mtazamaji, leo basi tutakuwa tukizungumzia swala la malezi na tunauliza, je, mzigo wa kulea mtoto ni wa nani? Mzigo wa kumlea mtoto ni wa nani? Ndiposa tunauliza, je, mzigo wa kumlea mtoto ni wa nani? Ni swala ambalo kidogo utaona ni kama lina urahisi fulani wa kujibu, tunasema labda ni mama au baba, wote wawili, ila unapofika katika boma ambazo tunazoishi kule ndani utapata mambo ni tofauti kabisa. Manake utampata labda mama ndiye anaelekea kazini, baba anabaki na mtoto, au mama anabaki na mtoto, mama naye baba anaelekea kazini, au unapata wote wanakwenda kazini, wanamwacha mtoto labda na yule yaya au kijakazi pale nyumbani. Kwa hivyo ni swala ambalo tunafaa tuliangazie, na usisahau kwamba pia nawe ujumbe wako nitakuwa nikiutarajia, nitakuwa nikitarajia semi zako kwenye nambari ya arafa ambayo ipo hapo kwenye runinga yako, ili nawe tuweze kusemezana na uweze pia kuniarifu ni nani anayefaa kuchukua majukumu ya malezi ya mtoto au watoto. Moja kwa moja kwa mgeni wangu, nikija kwako Najma, swala la malezi kwanza unaweza ukalitaja kama nini haswa?
Malezi naweza sema ni tuseme malezi ni ubora wa kulea mtoto na ni ubora wa kizazi kijayo. So malezi katika familia ni kitu muhimu sana, maanake hiyo malezi ndio itafanya wale watoto wawe na maisha mabaya ama maisha mazuri. So ni muhimu wazazi kuwa na malezi bora kusudi watoto wao wawe na maisha mema na waweze kuishi na jamii bila kuteta, bila kukosana. Maanake unaambiwa malezi yanaanzia nyumbani.
Naam.
Usipomfunza mtoto nyumbani, usitarajie kule nje atapata mtu amfunze. Ni wewe mzazi umlee mtoto wako kwa njia ambayo inastahili. Unamwambia mwanangu, hiki kizuri, hiki kibaya, usifanye hivi, ni halali, hivi ni haramu. Ni wewe mzazi, vile utakavyolea mtoto wako ndipo akija kuwa mama pia yeye katika miaka zijayo atakuwa mama bora, akija kuoa atakuwa baba bora. Sasa ulezi ni kitu muhimu, ndio kesho ya mtoto wako.
Bila shaka. Na Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi.
Aswa kabisa kabisa kabisa.
Na kama unavyofahamu swala hili la malezi sana sana huwa linaegemea upande fulani, na huo upande sana sana huwa unapata lawama nyingi sana, wengi wakisema unamwona yule mama hajawalea watoto vizuri, mbona mama anapata kisingizio sana cha watoto ambao labda wamekosa nidhamu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa nini?
Oh, unajua watu tunaekelewa sisi wakina mama, maanake si ndio twabeba miezi 9.
Naam.
Sasa lawama yote itaangukia kwetu. Mtoto akiwa mbaya ni wa mama, akiwa mzuri ni wa baba. So hiyo ndio kitu ambayo iko. Unapata malezi inafaa upande zote mbili, upande wa baba, upande wa mama, watu wakae pamoja, wazungumze jinsi watakavyolea watoto wao. Lakini we kila kitu ukimwachia mama, mtoto akiharibikiwa unasema haya, mama ndio amefeli. Ulezi ni watu wawili, si mama Peke yake. Pia wewe baba inafaa uchangie kama babake mtoto, uonyeshe kuna nidhamu, lazima uelekeze mtoto wako. Wasiachie wakina mama ulezi, maanake wakina mama wana kazi nyingi. Unapata mama ndio yule hafue, apike, afanye hivi, ndio mama yaleta riski nyumbani. So unapata some mothers, kusema kweli Mwenyezi Mungu, inakuwa vigumu. Unapata mama ameshinda kazini kuanzia asubuhi, kurudi ni jioni magharibi. Mtoto yule amemwacha, hajui ameshinda na nani, labda umemwachia kijakazi pale, yaya pale nyumbani ameshinda naye, ama wengine hawana ule kijakazi, unapata mtoto kaachwa tu nyumbani. So unapata mama umeenda kutafuta riski, mtoto akiwa kule nyumbani haujui anatembea na vikundi gani, haujui ameingia nyumba ya jirani yupi. Maanake unaambiwa pia katika mtaa inafai unaangalia mtaa gani utaishi na jamii yako. Maanake kuna mtaa ukiishi na watoto, watoto wataharibika. Kuna mtaa ukiishi na watoto, watoto watakuwa na tabia nzuri, watakuwa wakosa, watakuwa nidhamu zao wazifanye nini, aziridhishi. So ni muhimu sana wakati kulea watoto iwe pande zote mbili, baba na mama, wasiachie wakina mama. Wakati lawama inaanguka inasemekana ni wakina mama, pia baba inafaa achangie, maanake wakisema wanaachia kina mama, mama labda kaenda, utapata mtoto kafanyika hivi kafanyika hivi. Kama jana nilikuwa na kesi, rafiki yangu alikuwa amekuja kunitembelea likizo hii ya watoto, I mean tangu juzi kufikia jana mpaka leo namwacha nyumbani. So alikuwa amekuja kunitembelea. Sasa kulingana ile harakati ya watoto kucheza, wakashuka chini katika hiyo sehemu yao kucheza, wakawa wanacheza. So si tuko ndani tunajua watoto wanacheza. Ghafla bin vu mtoto yoja kwa nyumba iwalia, yaulizwa kuna nini, yasema mama fulani kanipiga. Muuliza kwa nini kanipiga. Dakika hazijaishi kama dakika tatu mbili twasikia kengele ya piga. Nani? Tumuona mama kasimama. Yauliza mama, mtoto huyu ni nani? Aya, mimi ndo nikaitika nikamwambia mimi ndo mamake. Akaniambia wewe huyu ndo mamake, mbona hatukuoni na watoto wako? Nikamwambia ni mtoto wangu. Ndo akaniambia sasa mtoto wako amemnajisi mwanangu, na ni mtoto wa miaka 7 na mtoto wa huyo mtoto wa kike ni wa miaka 4. Nikamwambia una uhakika gani? Akasema nina uhakika, manake nimeenda nikaangalia yule mtoto na nikapata kweli amemnajisi kweli. Nikamwambia mtoto wa miaka 7 anajua nini kuhusu mapenzi? Unaona? Akaniambia usiniambie hivyo, sasa itabidi twende nini, twende polisi. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka na mtoto tukaenda polisi. Kufika polisi akila polisi akauliza yupi mbakaji? Mama akamwambia ni huyu ndo kamnajisi mtoto wangu. Polisi akamuuliza una barua? Sina barua. Una uhakika gani mtoto alikuja? Oh, alikuwa yualia, akasema kuwa huyu amefanya tabia mbaya. Sasa mimi nikamwambia sababu ni mtoto wangu huyu, acha mimi nimchukue huyu mtoto wako nimpeleke nini? Nimpeleke hospitali. Kachukua mtoto kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali wakafanya zile vipimo. Ule daktari mwenyewe akasema huyu mtoto kweli amenajisiwa, lakini ni kama miezi 2 zilizopita. Unaona, miezi 2 zilizopita. Ni kweli amenajisiwa, manake ile njia yake ya kike inaonekana iko wazi kwa mtoto umri huu haifai kuwe vile. So madaktari wakafanya nini yao mpaka mwisho. Ndio nikamwambia mama, huyu mtoto angekuwa amenajisiwa leo, ripoti daktari. Uzuri ni daktari ndo ametoa ripoti mbele zetu. Sasa unaona, sasa huyo daktari mpaka akamwambia yule mama, ni makosa sana kusingizia mtoto wa watu kuwa amenajisi mtoto wako, ni kama kuharibiana jina. So mimi katika roho yangu na dini yetu nikamwambia nimekusamea, labda ni ibilisi kafanya nini kakuingia, lakini nikamwambia mama, siku zote hizo 2 month unaambiwa or 1 month back, inafai uchunguze mtoto ulikuwa unamwachana nani. Kama nikija kazi, hebu jaribu kufuatilia, si mnaenda kazini mnaacha watoto nyumbani na wafanyikazi, mwisho wa siku mtoto anatokea na kitu kama ile ya kutokea, inabidi mnasingizia watoto wengine. So ni muhimu kama mama, kama baba, ni vizuri mnachangia upande zote mbili kuangalia watoto, watoto wakishindana nyumbani, hata kama kuna kijakazi, lakini pia nyinyi wazazi ni vizuri kufuatilia watoto, mnajua wanaendelea vipi, wanacheza wakina nani. Kama ni matineja wale ambao wamebalee, unahakikisha akikwambia yuenda kwa fulani kusoma, ela yuaenda, huyu ambaye yuasema yuenda kumuona ni mtoto wa aina gani, familia yake iko vipi, malezi yake iko vipi. Sasa ni muhimu sana kama wazazi tuangalie. So kile kisa yenye kilitokea ni kisa kwa wazazi wengine pale nje wajifunze sana, manake mama mwenyewe alishtuka akasema miezi 2 iliyopita. Daktari akamwambia ndio, mtoto wako ndio kanini kavunjwa ubikra. Mama alishtuka sana akasema haje itakuwaje daktari, una uhakika? Akamwambia nina uhakika. Akamwambia turudie tena. Mama akasema rudia tena.
Hata pakaitwa daktari mwingine akarudia tena kupima yule mtoto, ikapatikana vile vile, si mtoto ambaye amenajisiwa hivyo. Sasa angekuwa amenajisiwa saa zile, angekuwa mpaka kutembea hawezi. Mpaka daktari mwenyewe akamshauri akamwambia, mama, ni likizo, mkiwa nyumbani angalieni watoto wenyu, hata kama mna vijakazi, mnahakikisha watoto wanacheza nao kina nani, ongea na mtoto, mwelimishe kitu fulani ni mbaya, usifanye hivi. Ukiona mtoto kama tabia fulani hazipendezi, mtoto yule usicheze naye, jiepushe. Maanake ule watoto kama wale bado wadogo, wako very innocent, hawajui. Ni wewe mzazi utumie njia ya hekima, na yule ambao unawachana watoto unajaribu kufuatilia, je, anaangalia wale watoto katika njia ya usawa, si ana besi kama na kazi ya nyumba. Ndio unaambiwa kama una vijakazi ni vizuri utafute kijakazi wa kuangalia watoto, kijakazi wa kupika, kijakazi wa kufanya kama ni kazi zingine. Manake ukimwacha ule mmoja angalie watoto, apike, afue, unapata zile kazi zinamlemea. Hata mtoto akiwa kule nje hana ile time ya kwenda akamwangalia, huwezi jua mtoto anacheza na nani kule nje. So vitu kama vile vinafanya nini, vinatokea. So ni mzazi kama ni wajakazi pia mnawapangia, mnamwambia mtoto akienda nje ni vizuri kufuatilia mtoto, muone ako pale anacheza na nani. Unajaribu kufuatilia, je, ule mtoto mwenye anacheza naye ni wa shari ama ni wa heri?
Na bila shaka uliposimulia swala hilo, nimepatwa na fikra za kitambo kidogo. Unakumbuka kitambo mtoto alikuwa ni wa jamii.
Kabisa.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Sana.
Utapata mtoto wako mimi nikimwadhibu na amefanya kosa, hautaangalia kosa la mtoto. Utakuja uanze kunikaripia, kunitukana, umempiga mtoto wangu, tulimzaa na wewe, maswali mengi ambayo hayana majibu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa sasa ukiangalia wazazi wengi wamejitenga na wanao manyumbani.
Kabisa sana.
Kitambo ilikuwa ni yule mtoto amekosea, nitampiga, alafu nitambeba mpaka kwao nyumbani, nielezee wazazi.
Kabisa.
Unaona kama swala hili la kila mzazi kujiekea yeye na watoto wake, au ni wangu na hawafai kuguswa, mi pekee ndio niliye na ruhusa la kuwaadhibu. Unaona kama kumefanya kule kudorora kwa malezi ya watoto kukakithiri katika jamii.
Imechangia pakubwa, maanake ukisema siku zote mimi wanasema mtoto ni wako akiwa tumboni, lakini mtoto akikuja katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mtoto ni wa dunia. Maanake mamangu vile alivyonilea mimi alikuwa ananiambia mama mwenzako ni mamako. So akikutuma, akikukataza, mwanangu usifanye hivi, msikize, usimdharau, maanake ni mamake Salim, useme mamake Salim kaniambia si mamangu, kamdharau. Msikize pia yule, maanake yule pia ni mzazi. Mzazi si lazima kuwa amekubeba miezi 9, mzazi ni mzazi, maanake Mungu anatumia wale wazazi wetu kutuelekeza sisi katika njia sahihi. Siku zote kama mzazi, maanake unapata mzazi mtoto amefanya kitu na utapata mzazi hata ako radhi ya kule kiapo kwa ajili ya mtoto. Mtoto anaweza kuwa ako pale kwa nyumba act very innocent. Utajua mtoto wangu anafanya hivi, ako sawa, anasikia. Maanake ogopa mami ni mkali, dadi ni mkali pale nyumbani. Lakini akitoka kule nje, dadi na mamia wako balaa, anapata sasa kule nje ana kiburi. Unaona, unapata kama mwingine, yani ile nini yetu ina kesi kila kukicha. Mwingine alienda kabisa akachukua kijembe, mtoto wa 12 years old, akagwaruza gari ya wenyewe mwenyewe akiandika Happy New Year and Merry Christmas. Sasa mwenye
Haya, ulisema una mambo.
gari akaenda coachman akamwambia yule mlinzi, jamani, hii gari aliandika hivi nani?
Nachekesha hii.
Watchman akamwambia hata sijui, lakini inaweza kuwa ni hawa watoto. Akasema nataka muende kuniangalia juu kuna CCTV kamera kule ndani ya gate. Nataka muende mniangalie huyu nani aliyefanya hivyo. Kuchunguza upelelezi, huyo mtoto akaonekana pale. Kwenda kuambia yule mama, mama aliruka futi 10, akasema mtoto wake ana heshima, hauwezi.
Hawezi.
Mwanzo anaongea, anasema hata anatukana, anasema stupid, siwataki kwa mlango wangu, achaneni na mimi, I need to rest, it's a holiday. Nataka kurest. Sasa ule mwenye gari akamwambia CCTV kamera inaonyesha kuwa mwanao ndo alifanya nini, aligwarusa ile gari, mbona wamtetea? Asema my child ako very innocent. Hapa nikimwambia acha huwa yuacha, hata si lazima nimwambie. Yaani mama akashindana akashindana akashindana. Sasa yule jamaa akasema ni sawa basi, lakini akamwambia huyu mtoto jinsi umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Ni sawa, kama ni gari sina shida, nitaenda nitengeneze gari, lakini kumbuka leo amefanya hapa, kesho atakuja kufanya pengine pakubwa, mama atakuletea shida ile ambayo wewe mwenyewe utaweza Kuinini, hautaweza kuihandle peke yako. Ule mtu akamwacha. So mimi nikakaa, ule jamaa akinielezea the following morning, nilikuwa naanika nguo, akanielezea, "Hey, Najma, hii holiday watoto ni baraka, lakini watoto wengine naona ni nuksi." Nikamwambia kwa nini? Akaniambia imagine yule mama fulani ametetea mtoto wake, hata nikamwambia kuna evidence, lakini bado amestick, mtoto wangu hawezi fanya vile. Mbona kufanya hizi za baba, gari ya babake, mbona kufanya gari yangu mimi? Sasa mama akamwambia hivyo, mbona afanye yako, mwanzo una gari gani? Akamwambia ile RAV4, yule jamaa alikuwa na RAV4.
Yakawa ni matusi sasa tena.
Akamwambia sasa ile RAV4 yako ndio unaona kwa ni gari. Sasa ule jamaa manake ni Muislamu pia, akasema ni sawa mama, ni sawa, pole sana kukusumbua na pole kukushtakia kuwa ni mwana amfanya nini, lakini ni sawa. Akamwambia tu mtoto jinsi umleavyo ndivyo akuavyo. Kesho atakuja kufanya kubwa zaidi ya hii, kuandika gari yangu, utafanya nini? Hii ni kulea mtoto ama ni kumharibu? So unaona, so vitu vingine kama sisi wazazi, usikulie mtoto kiapo ukasema mwanangu hawezi. We kuwa free na mtoto wako, mwambie mtu fulani ukifanya kitu fulani nitaambia mama fulani akupiga ama baba fulani atakupiga. Afanya mtoto akuwe wa dunia. Unaona, lakini ukisema like mtoto ni wako binafsi ama juu mimi nasema siku hizi mili zetu zimekuwa complicated, so huwa napenda kutumia hivi, mtoto wa mtu akikukosea, nenda kwa wazazi wake umripotie, mwambie mwanao akanifanyia hivi na hivi. Na we mzazi ukija kupata zile habari, chukua hatua kwa ule mtoto pale kwa pale, mwadhibu, kama ni kumkalisha chini, kumkanya, kutumia hekima, mwambie yule mtoto. Maanake unaweza chapa pia mtoto wa watu ikawa balaa, ukaambiwa labda umemletea nini hasma, umemletea kifua. Unajua kina mama tuna shida.
Yeah, kuna wengine wana shida za mwili alafu umemgusa kidogo ikawa balaa.
Exactly. Exactly. So mi wanasema bora usipige mtoto wa watu, nenda moja mguu mosi mguu pili mpaka kwa wazazi wake, umwambie mamake Najma, Najma kanifanyia hivi na hivi. Sasa ni mamangu mimi kama mzazi aniambie mama fulani amekuja ameniambia hivi, kuja hapa, kwa nini Najma ukafanya hivi? Mama kama ni kuniadhibu, kunichapa nichape, ama kama ni kuniongelesha niongelesha, niambie siku nyingine sitaki kitu kama hii. Ni wewe sasa mzazi utumie hiyo fursa ya kujenga kesho ya mwanao, lakini kama kila siku utakuwa wewe wa kukula kiapo kiapo, ule mtoto atakuwa na ile tabia hata akiwa mtu mzima, mama ataweza kupatia malezi bora kwa watoto wake, kwa jamii yake. Ndio unapata nyumba zingine wake, yani unasikia mume anakuambia do, yani tuko kazini tufanya kazi, lakini akwambia hey, Najma, acha tu nikae hapa. Naambia mbona uende nyumbani? Akwambia ai, acha tu ni push time, manake nikienda kule kelele ile nyumba, acha nikae hapa the time naenda watoto wamelala, huyo kisirani amelala, nikifika tu ni kukula na kitandani. So unaona tabia zingine manake hatukufunzwa utotoni, unapata katika ndoa zetu zinaathiri, unasikia mpaka kama familia inaanza kuingilia, unasikia he, ule Najma juu kulea watoto, watoto wana nidhamu. Unaweza pata mtoto anampita mtu mkubwa, bala mwambie shikamoo, nini shangazi ama shikamoo mama, shikamoo baba. Unapata mtoto anamwangalia mtu, labda mgeni kaja nyumbani, mtoto ameweka miguu kwenye sofa set, ampishi mgeni, maanake hajafunzwa na mamake. So unapata kuna tabia zingine hata useme mtu mgeni ukikuja unashangaa mtoto wa wapi huyu, unaona? Lakini makosa si ya ule mtoto, makosa ni ya sisi wazazi.
Na mzazi.
Lazima tufunze watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu, tusitetee watoto. Hakuna ambaye wachukia mtoto wake, sote twapenda watoto, ni baraka. Lakini Waswahili wasema akupendaye yakuambia, but yule ambaye akuambia akupendi, bali anataka uharibikie. Sasa kupenda mtoto ni umwambie kosa yake, lakini si ati unapenda mtoto unanyamazia kosa, unaiweka, unaficha kosa, hivyo haumjengei kesho, unamharibia. Hiyo si kupenda.
Kweli.
Kupenda mtu ni kumwambia Najma, umefanya hivi, ni makosa, usirudie tena, acha nikasirike. Mimi siku zote mimi huwa naambia mpaka ambao tunafanya nao kazi, niambie Najma umenikosea, kuliko unyamaze ile kitu ikukwaze kwa roho, si vizuri. Ama unione nenda kuharibikiwa, umenyamaza, wakati naharibikiwa ndio sema na nilijua tu itafikia pale, hapo hujanijali bali hujanipenda. Lakini afadhali uniambie hata kama itanikwaza nini na nini, lakini umeniambia, manake umenijali. Manake kama unijali haiwezi niuma. Lakini wazazi wa siku hizi wanaona kutetea watoto, kudekeza watoto ndio kupenda, bali si kupenda ni kuharibu watoto.
Bila shaka. Na kuna wakati mwingine ikifika ni malezi ya mtoto, unampata ndiyo baba yupo kwenye picture vizuri kabisa, lakini huyu baba yuko busy. Anatoka saa 12 asubuhi, anarudi saa 4. Watoto wamelala. Akitoka nyumbani watoto wamelala. Akirudi Saa 4 watoto wamelala. Sasa ule mzigo wa malezi unaonekana sana sana unamwegemea mama, lakini huyu baba yupo, lakini ule muda ndo unakwaruzana, muda wa kupata watoto wakila ama wakicheza haupo kabisa.
Aswa.
Lakini kwa mara nyingine utampata yule mzee kidogo, watoto wanapokosea atamlaumu mama sana.
Hiyo ni kawaida.
Mbona watoto hawana adabu? Mbona, lakini wewe mbona haujatenga muda hata kidogo wikendi? Wikendi ikifika labda anatoka kwenda kupatana na marafiki zake kwa sababu labda hajaonana nao kwa muda, lakini pia anasahau kuna familia hapa ambayo pia inamhitaji.
Kabisa.
Situation kama ile sasa kwa kina baba tunawezaje, kama kina mama wanawezaje wakawaingiza, wanasema kwenye box ya kwamba tenga siku moja au mbili wakati una likizo kidogo, kuwa na watoto wako at least wasikie sauti ya baba ikiwaambia usifanye hiki na kile, manake maisha si mama tu, hata baba anafaa awe ndani.
Kabisa. Kitu kama ile, kama bibi na mume inafaa mkae chini mjadiliane. Maanake kama mtu ukioa ama ukiolewa kuna kuanga na ile talk like nataka Mungu atujalie tupate watoto wawili, Mungu atujalie tujenge nyumba, Mungu atujalie tu kama kununua shamba. So pale mkijadiliana pale wakati mmefunga ndoa, inafai pia mnajadiliana kuwa watoto wetu inafai tukuwe na time nao. Ni vizuri sana kuwa na time na watoto. Manake ile kuacha mzazi mmoja imlemee yeye, lawama likitokea la mwangukia yeye, sidhani kama ni sahihi. Kama baba inafai pia acheze part yake, ni sawa. Manake kama vile sisi pia naona Kikristo, kama sisi Waislamu unaambiwa mwanamme sharti ni atafutie boma yake riziki. Kazi ya mwanamke yeye ni kukaa, kuangalia watoto na kuangalia kama pale kazi za nyumbani. Unaona? Lakini hata kama Mwenyezi Mungu aliamrisha vile, lakini ni vyema sana kama baba unatenga siku maalum wakati ambao, manake kazi hutafanya kila siku, lazima kuna ile livu ama ofu, kama kwa wiki kuna siku mbili ama siku moja, tenga ile siku maalum kuja nyumbani, have time na watoto wako, wachukue hata wapeleke kama ni outing, kama hizo sehemu za watoto za kucheza, kitu ambao watoto wanafurahia furahia. Jaribu kupeleka watoto ukikuwa nao, jaribu kusikia wale watoto vile wanavyoongea, maanake watoto wana mashtaka, watakwambia dadi fulani alinitukana, hey, dadi fulani ni mchokozi. Unaona, kama wewe mzazi wakikushtakia vitu kama zile, kama baba inafaa unaangalia, unamwambia no, usicheze na mtu fulani, kama ako vile usicheze na yeye. Unaona, ni vizuri sana kama wakina baba kutenga time na watoto wao, kuangalia vile kama vile hizo wakati ambao wako kazini, watoto wakiwa nyumbani, wanajaribu kuangalia communication ya watoto kama na ule kijakazi na hiyo environment ama na watoto wenzao kule nje. Manake kama watoto kuna shida lazima watasema. Atakwambia dadi mtoto fulani alinitukana, ama dadi mtoto fulani alisema hey, gari yetu ni hii, yao ni hii. Unaona, kuna hizo tabia za watoto. So ni vizuri watoto wakikushtakia vitu kama zile, ama unauliza watoto siku yenyu ilikuwa vipi, lazima watakwambia oh, dadi tulicheza tukafanya hivi, anti akatupa chakula. Kuna vile watoto manake they are so innocent, watasema. Kama wewe mzazi angalia katika hiyo vile unavyoongea na wale watoto yale maneno, unajaribu tuseme kuangalia ile ambayo wakikuelezea unajaribu kuangalia hapo ndani, like utawapatia elimu gani kulingana na vile interruption yao na pale nyumbani na mazingira ya pale. Vile watakavyokuambia unawaambia ni sawa, mkimaliza kukula fanyeni hivi, mnasoma kama ni cartoon, mnawapangia mpaka watoto wako wa time ya watoto kuangalia hivi vipindi vyao vya watoto, unaambia ikifika time fulani mpaka unaongea na kijakazi, manake upande wa nini ulezi wa watoto ni wewe mama na ule kijakazi wa pale nyumbani, manake labda nyinyi wazazi wote wawili mnatoka mnaenda mnatafuta nini, mnatafuta riziki. So ni lazima mpaka ule kijakazi acheze ile part ya kulea wale watoto. So unajaribu pia kuwa na communication na ule kijakazi, unamwambia anti, ikifika time fulani, kama baba wa nyumba unamwambia ikifika time fulani watoto wapeleke kitandani walale, ikifika time fulani wafanyie hivi, ikifika time fulani wakicheza nje, hebu jaribu kuangalia wanacheza vipi. Na wewe baba pia hiyo siku yenye uko free, kuwa time na watoto wako, toka nje, enda ucheze na watoto wako, kama ni mpira Kama wanarukaruka, wana cycle baiskeli, nenda nao kule nje, unawaangalia vile wanavyofanya, unaona, una have time na watoto wako. The more uta have time na wale watoto, the more utakuja kujua wale watoto malezi yao, kama yule mama anawalea vizuri, kama ule kijakazi anawalea vizuri. Maanake unapata kuna vitu vingine vinafanyika, acha hata kuwekelea mama, unapata mpaka kijakazi analaumiwa, ule msichana wa nyumba. So ni vizuri kama wazazi tunaangalia, tunacheza pande zote mbili. Unaona, kama kuna msichana alipata ujauzito wa 13 years old, msichana alipata ujauzito, ile kupata ujauzito maanake mama ni ule tuseme hata anaweza safiri, maana ni lecture, anaweza safiri hata miezi 3, anaweza safiri hata miezi 6. Unaona, kama ni baba, baba pia ana time pale nyumbani. Kama ni weekend, tuseme kama Saturday and Sunday, hayuko pale nyumbani, anatoka kama vile ulivyosema, anaenda kwa marafiki ku have fun. So ukapata ule mtoto alikosa both parental, unaona, kwa mama na baba, alikosa ile wasia ya wazazi. Sasa ule kijakazi kazi yake ni kupikia ule mtoto, kufua na zile basic need. Manake kijakazi mtoto kama wa 13, okay, umemwandika pale angalie mtoto, lakini hata mfuatilia ule ni teenager, hata mfuatilia hivi watasumbua.
Teenager wanasumbua sana tena.
Sasa unaona msichana, sababu wazazi walikuwa busy 24/7, hata ule baba alikuwa anaweza kukuja, ule mtoto anaweza maliza 4 months bila kumwona babake. Mama akikuja atakuja labda apumzike nyumbani siku 2 3, tena ashatoka. Kama ako in Kenya nini pia hiyo Saturday and Sunday pia ana time ya kukaa pale nyumbani, pia Saturday and Sunday pia yeye mama yuatoka. So unapata hata akitoka kazini mtoto ule ashalala. Asubuhi mtoto akiamka mama ashaenda kazini. Kama yuko nyumbani labda mtoto amerauka, kama ni hiyo 5 amepelekwa shule, ameacha wazazi wakilala, ana time na wazazi, mtoto akapata ujauzito. Lawama yote ilimwangukia kijakazi. Utasikia oh, nilikuajiri uangalie mtoto wangu, oh, ulimwachilia sijui nini na nini. Lakini ukiangalia kusema ukweli wa mambo, makosa si ya ule kijakazi, ni ya wale wazazi wawili, maanake walikuwa busy na kazi zao wakasahau ni wazazi wako na mtoto. Ni vizuri sana kama wazazi yani wacheze part yao, kama vile watu wanapendana, mkwe pia na future na malezi na mazungumzo, watoto wetu tutataka wakuwe hivi, wakuwe hivi. Ukiona kama mtoto wako yapenda mtu fulani, unaona hiyo environment haifurahishi, ama ule mtoto ana tabia hivi, unamwambia achana na mtu fulani. Ikizidi, kama wazazi wa siku hizi wakiona watoto wanasumbua, boarding story nkwisha mpaka amalize shule.
Unamficha huko.
Unaficha boarding, hakuna haja usumbuane, maanake hiyo adolescence ndipo sasa siku hizi inkuwa yani too much, mpaka washangaa tu wa kitambo, yani walikuwa na adolescence walikuwa nayo, lakini ni malezi ya kitambo na sasa iko tofauti.
Inasumbua sana hiyo. Inataka Kweli.
Sasa watoto wadekezwa kama yai ati lisivunjike, ambapo mwisho wa siku unapata wale watoto wamekuwa majambazi, wamekuwa hawafai, wanakuwa yani mpaka unasikia ha, nilikuzalia nini? Sasa the time unakuja kujua makosa ni yako, unalaumu, oh, mtoto hasikii, mtoto afanya nini? Kumbe makosa ni we mama, makosa we ni baba. Leo hii unamdekeza, kesho atakuja kushikia kiuno wa kike, wa kiume atakuja kuambia dadi, usiniambie nataka pesa. Haya, usipompatia tenda kule, manake anzoe kutembea na watoto wasieleweka, atatafuta majambazi, utakuja kushikiwa bunduki, pesa utazitoa, utazitoa. So ni vizuri wazazi, mama na baba, kucheza part zao. Kama mna wajakazi, wasilemezee wajakazi mizigo zao, maanake si wajakazi waliozaa watoto, watoto ni wa bibi na bwana. Kama wazazi ni vizuri kucheza part yenyu. Ule kijakazi ako pale just in case, ni kijakazi wasaidia, maanake kazi si malezi.
Na kazi yani, kazi si malezi. Malezi ni ya wazazi.
Ni wazazi.
Naam.
Maanake Stefano, kuna tabia mbaya sisi wakina mama tuko nazo, unapata mpaka mtu kijakazi, yani tuseme kwa wiki ameshinda na mtoto like from Monday to Sunday. Wewe Jumamosi, Jumapili uko nyumbani Stefano, lakini unapata sisi wakina mama kijakazi ni kila kitu, unapata mpaka mtoto kumlisha. Kuna watoto mpaka wanaita vijakazi mami, maanake mama ana time.
Wapo kweli.
Exactly, unapata mami mpaka siku moja aliuza rafiki yangu, hai mwita yule na akaniambia mwita mami ati ni sawa tu, nikamwambia sawa, nikamwambia wakosea mama, have time with your baby. Atamwita mami mami, mwisho wa siku mume ataona yule ndio anaelea ule mtoto vizuri.
Ndio nafaa kuwa mamii.
Utaachwa wewe na ataolewa yeye. Sasa nikamwambia ni vizuri kama mzazi una have time, kama vile sasa uko nyumbani, acha kumpatia yule kijakazi chakula mlishe. Take your time with your baby. Chukua ile chakula mwambie mama njoo hapa, mlishe mwanao ujue kama mtoto yuala nini, yuapenda nini. Unaona? Unapata hata wengine wajua watoto huwa wanakula walishe, manake kuna vijakazi wengine pia balaa.
Mtoto asipokula kula, shauri yako utajua mwenyewe, atashika lake. Unaona, haujui mtoto wake diet yake, unapata mtoto hana calcium, hana nini, alishwi vizuri, manake kuna watoto wasumbufu kidogo upande wa kukula. Manake huna time na ule mtoto, utapata kujua mambo mengi. Wakati mtoto afya yake imedhorofika, ukienda hospitali uambiwa mtoto hana vitamin, washangaa kila siku fruits nanunua, kila kitu yuko kwa nyumba, mtoto atakuwaje?
Zinaenda wapi?
Unaona, inakuwa changamoto sana. So ni vizuri tunajaribu kufuatilia watoto wetu, tunawaangalia hata kama tuna vijakazi, at least tunachukua pia time. Kama wakina mama tutokeni kazini mapema, tukiwania nyumbani tuko na watoto tunawaangalia. Wakina baba the same. Baba pia si ati sababu mmeoa mko na wake mnasema kuna maid, hiyo ni kazi yake. Pia wakina baba tokeni mapema, hiyo time saa moja moja mbili mbili, kujeni nyumbani, kaeni na watoto wenyu. Unapata wengine mpaka homework, wafanyikazi ndio wafanyisha watoto homework. Wakina mama na baba hata hawajui watoto wao. Ukimuuliza mwanao jana alipata grade gani? Ah, sijui, hebu muulize auntie. Sasa washangaa ule auntie ndio mama. Ani performance pia ya watoto, wazazi sisi hatujui. So ni vizuri tunakaa na watoto mpaka shule, unajua mtoto anaendelea hivi, unafika nyumbani, hata kama auntie atamsaidia for the time being kabla hujafika nyumbani, lakini unamwita unamwambia mama idadi kuja hapo, unakaa na mtoto wako unamwambia 1 plus 1 akwambie akunini, unajaribu kukaa na mtoto wako hata studies unaona anaendelea vipi. Hata wengine unapata wana tuition, labda nini wazazi wameajiri mtu wa kuwafanyia tuition, ni sawa pia, hatujakataa, but hata kama kuna mtu still, wewe mama baba, kuwa na ule mtoto kama wazazi, kaeni baba na mama kwa kiti, kama ni studying room, unamuita ule mtoto unamwambia okay, mami nini inakusumbua, chukueni vitabu za watoto pitilieni. Unamuuliza mwalimu gani mkali. Unajua kuna kuangana na ile insecurity ya wazazi, unajaribu kuona pia mtoto communication yake iko vipi na nini na walimu, maanake kuna watoto wengine nidhamu walikosa kupatiwa na wazazi wao mpaka shuleni wanatuka na walimu. Wengine wanapiga walimu ngumi zenyewe. Maanake shule za Mombasa watoto wanapiga walimu. So unaona sababu nidhamu wakupewa. So ni vizuri pia unakaa unafuatilia masomo ya mtoto wako, manake ndio kesho yake.
Bila shaka. Na uliposema kwamba malezi ya wazazi wote wawili ni muhimu, baba na mama, kuna swala ambalo ningetaka tulizungumzie, na ni swala la wakati huyu baba na mama wote wapo kazi, na hizi kazi ni zile za toka asubuhi rudi jioni. Unatoka saa 11 unapigwa na jamu, unafika saa 1. Time hauna kabisa na mtoto.
Kabisa.
Unapata yule kijakazi ama yaya pale nyumbani amemsaidia homework, amempikia chakula, ameoga mtoto, hata unampata anasinzia. Huyu mtoto ni kitu gani anakosa? Malezi ya huyu baba na mama pamoja, anakosa nini haswa huyu mtoto? Maanake kuna wazazi, na sio kutaka, si kutelekeza watoto, ni majukumu ya kikazi, lakini wanafaa wafahamu kuna kitu mtoto anakosa.
Yeah, it's true. Yeah, kweli.
Tunafaa tuzungumzie swala hilo ili wazazi pale nyumbani wajue.
Kitu ya kwanza kama mzazi hatujakataa, maanake hiyo imetokea. Kama mimi nakumbuka mamangu pia kulikuwa na time naweza kaa week without seeing my mom, ako kazi. Lakini the funny thing about my mom, hata akaingia kwa nyumba saa ngapi, lazima aje kwa bedroom yangu aknock. Ataknock niingie, ataniamsha. Ataniamsha usingizini, nalegea, nibembeleze, akisha mpaka naamka, niulize how was your day, nimwambie my mom, my day was good. Umesoma nini leo, nimuelezee. Umekula, auntie amepika nini, nimuelezee. Uko poa, namwambia yes mom. Sasa kama kwangu mimi nilikuwa na mpaka mamangu akuje ndio nilale, hata ikawa saa 5 usiku nitakaa tu nasinzia nikiamka, nasinzia nikiamka, maanake alikuwa ashanizoesha, lazima akikuja akuje bedroom anione, aniojoje, alafu tena yeye anibembeleze nifanye nini, nilale. So ningependa kuambia wazazi wale ambao wako kazini, si kupenda kwao, tuseme ni kazi, maanake kazi ndio kesho ya ule mtoto, kumtafutia school fees, riski nini, basic needs. It's okay, inaeleweka. Lakini kitu ya muhimu, okay, umefika vile nyumbani ni sawa. Kesho kabla mtoto hajaenda shule ile asubuhi, aya, we amka mapema, msilale sana, maanake usema nakuja kuchelewa, auntie yuko si atamuamsha. Mbona we mzazi usiamke kama mama? Amsha ule mtoto, usiache auntie amwamshe, enda umwamshe, kama ni kwa bafu mpeleke, apige meno mswaki, afanye nini, umtayarishe. Hata unaweza mwambia auntie mpigie mwayonie zile nguo, mpigie pasi nini na nini, lakini umvishe ule mtoto nguo. Unajua pale ukifanya vile kuna communication huwa inaendelea pale, atakwambia hey mom, auntie anafanyanga hivi, mbona unanifanyia hivi, unaona? Alafu unamuuliza how is school exactly.
Anakukosoa.
Sasa unaona hiyo mimi ndo ningeweza Kuwashauri wazazi ambao labda wameshikika na kazi. Pale asubuhi unaweza tenga nafasi maalum. Ule mtoto kama yuenda shule, amka wewe, jaribu kama ile breakfast, usimwache yule kijakazi atengeneze. Amka wewe, mtengenezee ile breakfast, mpelekee. Pale akikunywa ile breakfast pale, unajaribu kuongea naye, unamwambia do you like, unapenda hii chai? Atakwambia yes mama like. Ama wengine hata wanakuambia hey, mami auntie anapikanga tamu, wewe mbona leo umepika hivi? Unamwambia ni sawa. So unaongea na yeye pale pale, unamwambia shule ilikuwa vipi, atakuelezea. Unamwambia jana ukitoka shule ulifanya nini. Lazima kuna interruption itaendelea pale ambapo ule mtoto atajaribu kuambia ombea vitu. Lazima kuna kitu kama mzazi mwenye hekima utajua mtoto wako sawa ama mtoto wako sawa. Mtoto anaweza kuambia hey, mami auntie Charlie ni chapa haki. Hata wewe kama mzazi utamuuliza ulikuwa umefanya nini, akwambia nilianguka kitu fulani. So utajua mtoto wangu ana shida, kama ni hesabu, kama ni nini Kiingereza, utajua mtoto kuna Kiingereza sehemu fulani inafanya nini inamlemea, ndio maanake ikasema ticha amfanya nini, amemchapa. So unajaribu kufuatilia vitu kama zile, anaweza kuambia hey, mami jana auntie alipika githeri na mimi sipendi githeri. So unajaribu kufuatilia, oh, mtoto kuna kitu fulani anapenda, kuna kitu fulani hapendi. Akwambia jana nikitoka shule mami nilienda kucheza na fulani akanifanya hivi akanichokoza. So kuna ile pale ukiongeongea naye ile muda kidogo, pia kuna vitu kama mzazi utafanya nini, utapata kujua. Kama ni mama anatengeneza chai, wewe baba unajaribu kumkalisha pale, kama ni socks unamvisha nini na nini, mnaongea na mtoto. Hata basi ikikuja, ama kama ni wakupelekwa na auntie, unamwambia auntie no, acha mimi nimpeleke. Just sacrifice for your own baby, si ati juu auntie yuko pale ni kazi yake.
Unamwachia kila kitu afanye.
Unaona ni ugumu, asema mimi niamke nimpeleke wakati huu ndio kazi yake. Amka wewe, maanake ule mtoto si wa auntie, yeye amekuja kutafuta riziki, akitoka akishafanikiwa tenda zake, wewe utabaki hapo na mtoto wako. So ni vizuri una sacrifice that little time. Toka, kama ni wakumpeleka shule, tembea, peleka mtoto wako. Kama ni wakuchukuliwa na basi, mteremshe mpaka chini, mpeleke mpaka pale katika kituo cha basi, aingie basi, unamwambia mwanangu bye. Kuna hiyo interruption, una keep time. So hata hapo ukitoka ukimpeleka shule, alafu baadaye ujitayarishe uende kazini, hata kama utakuja late, but kuna ile time ambayo utakuwa uko nayo nini ile asubuhi, na kuna ile time utakuwa unapata kwa wiki.
Unasikia umeridhika kiasi fulani.
Ule mtoto pia ataridhika, ataona hey, mom, hata anaweza sema hey, my mom alinipikia pancake, hey, mami alipika kitu fulani. Na pia ni vizuri kama wakina mama tunafika nyumbani mapema, okay, tuna vijakazi, lakini vizuri pia kupikia watoto wetu. Yeah, unaona mtoto pia anafurahia wakati ambapo anapikiwa na mamake. Unakuja mapema, unapika chakula, unakaa na mtoto wako. Hata mnaingia jikoni, mimi nilikuwa naingia na mamangu jikoni, ananiambia kata vitunguu, fanya hivi, fanya hivi. Kuna ile interruption, akiniambia pale, ananiambia yeye mtoto wa kike anafanya hivi, nini kupika ndio hivi. Mimi sikufunzwa na mtu yoyote, nilifunzwa na mamangu kupika, nilifunzwa na mamangu kufua, na tuna wafanyikazi. Mamangu alinifunza kupika, akanifunza kuosha nyumba, kufanya nini, usafi wote. Manake most of the time alikuwa ana time na mimi, anatenga time maalum wakati ako nyumbani, anamwambia auntie, wewe enda upumzike, acha sisi tutaingia jikoni na huyu. So pale tukiwa jikoni, mami pia ananiuliza how was school, mbona ulianguka ama oh, umepita, it's okay, but unataka aje? Unaona pale pia kuna interruption. So wazazi ni vizuri pia kuna makazi zingine pale nyumbani wasiachie wafanyikazi. Mwanzo watoto wakiona wazazi wao wanafanya kitu, wao wanapenda sana pia hao kufanya. So akikuona uko jikoni, mwambie Najma njoo jikoni, unajua mtoto atakuja pale pale, unaanza kumwojoji vitu vitu, na unapata kujua mtoto ako katika hali nzuri, anaendelea sawa, afya ya mtoto, jua mtoto anakula vitamin zote, mtoto anacheza na wakina fulani, mtoto akikwambia anaenda wapi matineja, unajua kama ni simu, unajaribu kuchukua zile simu unachunguza, manake wazazi siku hizi wameachia watoto masimu kubwa kubwa, watoto wanaingia katika mitandao, wanaona ndivyo sivyo humo ndani. So ni vizuri pia zile simu unamwambia okay, bring your phone, unajaribu kuangalia huwa yuenda wapi, unajaribu kuona mtoto wako sawa, vitu anaangalia, je, vinaruhusu katika umri wake kuangalia zile vitu? So ni jukumu ya wazazi wote wawili, baba mama, tusieke lawama kwa mtu mmoja. Kina baba useme oh, mtoto ni wa mama, mtoto ni wako baba, mtoto ni wako mama. Maanake nyote wawili mmechangia mkatengeneza mtoto, lakini kama lawama zitaangukia kina mama itakuwa makosa sana. Nyote ni wazazi, maanake mtoto hata akija kuolewa, kama ni hiyo posa mtapokea nyote.
Kama ni mtoto wa kiume itabidi mshikane wewe, mama na baba, mwende kuomba msichana wa watu wote wawili, unaona? So ni vizuri, ni vyema kama baba na mama wakae chini, wazungumze, mtoto wetu tunataka kuwe vipi na ule mtoto. Maanake sidhani kama mtoto anaweza shinda mtu. Mi nasemanga wale unapata hawezi, unapata mama anakwambia huyu alinishinda.
Hawezi.
Ankushindaje na umemzaa miezi 9? Umemlea ukamfunza kukula, ukamfunza kutembea, ukamfunza kuongea. Leo hii ankushinda, hawezekani.
Kushindaje?
Ni malezi yako ndio yameshindikana.
Umezembea. Na bila shaka ulivyosema kuhusiana na swala la mama kutenga muda na mwanae, sana sana asubuhi matayarisho yale ya kwenda shuleni, eh.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Unajua tulipokuwa wadogo pia sisi tulikuwa na yale mazoea.
Mm. Mhm.
Hey, mamangu, babangu walifanya kama leo asubuhi nini nini tumeingia basi unajua imagine sasa mtoto hana ile interaction na mama au baba.
Mhm. Yeah. Mm. Exactly. Mm. Mm. Hiyo iko. Mhm. Mhm. Mm.
Wale wakisimulia anabaki anashangaa, kwani wazazi wangu nao vipi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbona ni hawatupendi ama kitu gani? Maswali mengi kichwani.
Yeah. Mm.
Tukiachana hayo, tuangazie swala la, turudi pale kwa vijakazi.
Mm.
Kuna wamama haswa, baba ameenda kazini, kuna huyu mama ambaye pia ana mfanyikazi, manake labda nyumba kubwa au majukumu mengi hawezi akayafanya peke yake, anamtafuta mfanyikazi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini unapata huyu mama pale nyumbani kila kitu amemwachia mfanyikazi kama ulivyosema, na ana nafasi nzuri sana ya kuinteract na ule mtoto wakati ule, lakini kila kitu amemwachia.
Mhm. Mm.
Sitaki kusema ni uzembe, ila ni uzembe, lakini sitaki kusema.
Stefano, ni uzembe, si ati ni uzembe, mi nakwambia ni uzembe.
Aha.
Ni uzembe huo.
Kwa sababu mbona haujaenda kazi, upo nyumbani, lakini bado hutaki kupata muda na mwanao.
Mhm.
Mtoto wako umemwachia anti, anti ndio kila kitu.
Mhm.
Unaona kuna madhara fulani ambayo huyu mtoto hata anapokuwa kuna vitu vingi sana atavikosa kutoka kwa mama.
Kabisa, vingi. Kabisa, kuna vitu vingi sana atavikosa.
Mhm.
Mwisho wa kuisha unapata kama wakina mama wasema, oh, wasichana wa kazi wachukulia watu waume. Atakosaje kuchukua wakati yeye ndio anapika? Wakati yeye ndio mume akija anamserve, anapeleka maji kama kwa bafu. Mume akija akimwambia nataka kofi, kahawa chungu, msichana akija kazi ndio ataenda kutengeneza. Kwa nini yule mume asimtake? Wewe una time, sina mtoto na mume. Maanake sisi wakina mama kuna wengine acha watoto mpaka wale waume hawana time nao. Sasa unapata pia inakuwa mitihani pale. Mpaka kuna watoto vierere, mpaka unasikia mtoto akwambia, "Hey, daddy, auntie ni mzuri." Unaona? Kuna watoto wako vile, daddy, auntie yajua kupika.
Eh.
Daddy, auntie anatufunza vizuri. Unajua pia mtoto they are so innocent, unapata wasema kitu kama ile, unaona?
Kuna mwingine ataongeza, si kama mami.
Exactly. Mama, mama, mama wako ni kitu inafanyika, wasikia tena auntie yopika vizuri hata namshinda mami. Na kama baba pale unajua tena atasikiza, so utasikia basi ndio wife material.
Mm.
Baadaye utalia useme natwaliwa mume, kumbe ni tabia zako mwenyewe. Ndio maanake sisi Waswahili kabla hujaolewa unaambiwa mume ni wako. Hata kama una kijakazi, ingia jikoni, pika. Kama ni chumba chako kitengeneze mwenyewe, nguo za mumeo zifue wewe, kama ni pasi zipige wewe. Mumeo akija kutoka kazini mtayarishie kahawa wewe, watoto wako kama wako shughulikia watoto, vitu vingine we mwenyewe. Maanake ukiachia kila mtu anti, pia waume wachieni anti.
Mm.
Kwa nini kila kitu anti, waume hamtaki nao? Pia waume achieni tu yule anti. Mimi naweza sema hivyo Stefano. Maana utasema nini? Vyombo yeye. Aya, mume akitaka chai, anti, njoo tengeze chai.
Mhm.
Mume ataka kupigiwa pasi, anti, piga hii pasi. Aya, mpeni, Kabisa.
Kwa hivyo hata huyu mume amwachie anti kazi yake TV.
Atakuwa yote ashakamilisha.
Na bila shaka wakati mwingine unapata hawa vijakazi, kuna wale wazuri ambao mzazi anamwaminia kwamba huu nikimwachia mwanangu kila kitu kitaenda sawa.
Mhm. Mhm. Kabisa. Ako sawa.
Kuna wale mama akitoka na baba akitoka, ndo huyo kiguna njia, na yule mtoto amemshika mkono kukutana na wanaume kule vichochoroni, na huyu mtoto labda ni mtoto wa kike, anaona kila kitu kinachoendelea.
Mhm. Mhm, wako. Mhm. Kabisa.
Unajua vijakazi atasema, ah, huyu si mtoto wangu, mbona tuogope?
Aswa. Mhm.
Watafanya mambo yao, mtoto anaona kila kitu. Kabla huyu mama aje kujua huyu mtoto wangu kuna vitu vingi sana anavijua na amevijua tangu utotoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Atakuwa amechelewa, atampata mwanao naye pia kuna vitu ameanza kufanya, unashangaa alivijuaje?
Kwa hivyo kuna umuhimu upi wa mzazi kutafuta kijakazi, na atajuaje kijakazi ambaye atamletea malezi bora kwa mtoto ama mafunzo mema, ama unajua mtoto anaiga sana, ataiga tabia gani kutoka kwa kijakazi?
Kabisa.
Mikakati ipi anafaa kuangalia nini kwa yule kijakazi labda?
Unaona Stefano, ndio pale ninasema mwanzo, manake ukiwa na time na wale watoto vitu zile lazima utazipata. Manake watoto wachelewi.
Naam.
Ukiwa na time na ule mtoto lazima atakwambia, mami, anti tulikutana na anko. Anko alinibaia switi. Mami, anko alimkisa anti. Watoto they are so innocent, atasema. Na in order wewe ujue ukija kazi si mwema, ni wewe ukuwe na time na wale watoto. Lazima watakuambia, maanake unapata wewe una time, kama tuseme sana sana hawa mateenager na matizi, hawa watoto ambao wamebale. Unapata kama hata anaweza muonga kijakazi amwambie, ai auntie, aki auntie, hebu shika hii, aki acha tu niende tu nione. Na anaenda kwa boyfriend tule. Atamuonga auntie kusudi asifanye nini? Mamake akikuja asijue kuwa huwa yuenda sehemu fulani. Unaona?
Naam.
Sasa unapata ule kijakazi, maanake jamani sasa ashapata credit ama ya kunywa maziwa atakata, itabidi achukue.
Naam.
Lakini wewe ukikuwa pale nyumbani na ukipeleleza, huyu mtoto akikwambia mimi naenda kwa kina fulani, na ukichunguza katika harakati zako kama mzazi, ukichunguza lazima utajua kweli anaenda kwa kina fulani ama kweli haendi kwa kina fulani. Maanake pia anti wengine unapata wanachangia. Kama ni kijana anaweza kuja na msichana pale nyumbani, teenager, amwambia anti, huyu ni girlfriend wangu, asi tuko bedroom. Unaona? Amwambia anti shika hii so, anti shika hii 500 ama punch, chukua hii weka. Hiyo anti ni yako ya soda. Unapata kijakazi anafanya nini? Ananyamaza. Kijana ataingia na msichana wa watu, watafanya mapenzi pale, wamalize bala, mwisho wa siku utakuja kuletwa nini mkaza mwana mlangoni.
Anakubali ya. Naam.
Maanake wewe ulikuwa una time, wewe umemwamini ule kijakazi, lakini kijakazi yeye kazi yake ni kufanya nini? Kazi. Sasa yeye anaona haya mengine shauri yake, atajua mwenyewe, atajua mwenyewe, mimi niko hapa kufanya kazi. So ndio maanake nilisema ni vizuri kufuatilia watoto na ni vizuri kutenga muda na watoto. The more unatenga muda na watoto ndio utakuja kujua watoto wako sawa, ndio utapata kujua. Maanake tabia nyingi wazazi, tabia nyingi za wajakazi wazazi wanajua kwa watoto. Utasikia mami, anti anatuchunanga. Mami, anti akipatia toto chakula, akikataa na kula yote. So unaona?
Ama anaongea na yule kijana wa pale.
Anaongea na kijana pale. So ndio maana exactly.
Utayajua mengi
Na ndio maana nikasema ni vizuri kama wazazi ukitenga time, vitu kama zile haziwezi last for long, lazima utazijua.
basi. Na Mama Natasha, nimepata ujumbe wako sasa hivi. Anasema habari ya jioni, naitwa Mama Natasha kutoka South C. Kipindi cha leo ni kizuri sana. Anasema kwa maoni yake mzigo wa kumlea mtoto unafaa kuwa pande zote mbili, na tunakubaliana na wewe 100 kwa 100.
Kabisa. Mia.
Alafu anasema ningependa kuwatakia Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Nawe pia Mama Natasha, na wasalimu wote hapo nyumbani. Najma, tukimalizia, naambiwa nilikuwa na dakika 2 zimeisha tayari.
Kabisa.
Ningetaka tumalizie kwa kibwagizo, kwa tuseme kama ni wasia labda kwa wazazi ambao hawajapata nafasi nzuri ya kuwalea watoto wao. Tukimalizia, utawaambiaje?
Mi kitu yenye ningependa kuambia wazazi, madada zangu, wakina mama zangu pale nyumbani, ni vizuri tufuatilie watoto wetu na tusitetee watoto, tuelekeze watoto wetu katika njia sawa. Ukija ukiambiwa mtoto wako amefanya kitu fulani, jaribu kuchunguza, usimkanie mtoto, usichukue kiapo katika mtoto. Maanake ndio kesho yake. Vile unavyolea mtoto ndivyo anavyokuwa. So ukimlea kuwa wewe ni wa kumtetea, utaenda kwa ndoa yake pia umtetee wakati amevuruga kule, ama katika ndoa yake kama ni wa kiume afanye mtoto wa kike wa watu vibaya, utaenda kumtetea.